Kitabu cha Marko mlango wa 10, huo tu mstari wa 49. Maandiko yasema Yesu akasimama akasema, mwiteni. Wakamwita yule kipofu wakamwambia, jipe moyo, inuka, anakuita. Bwana Yesu asifiwe sana. Baada ya kuwa Yesu amesikia Bartimayo akimuita, maandiko yanasema ya kwamba akasema mwiteni. Ina maana kwamba kuna neno ambayo Yesu aliachia, na alipoliachia aliweka ndani ya moyo wa mchungaji, ndani ya moyo wa mtumishi wa Mungu, ndani ya mitume wake, akawaambia mwiteni. Bwana Yesu asifiwe sana. Hapa maandiko asemi kwamba mwendeeni mkamnyanyue, pamoja na kuwa yeye alikuwa kipofu na alikuwa mtu hawezi kuona, lakini hatuoni Yesu akisema kwamba endeni mkamnyanyue mkamlete mahali yuko, mahali niko. Maandiko yanasema ya kwamba Yesu akasimama akasema mwiteni. Wakamwita yule kipofu wakamwambia, jipe moyo, inuka, anakuita. Ina maana Yesu ametuma mtumishi wake, sio yeye mwenyewe amekuja. Ndio maana kwenye kile kitabu cha Mambo ya Nyakati mlango wa 20 na mstari wa 20 maandiko yanasema ya kwamba mwaminini Mungu ndipo mtakapothibitika, waaminini watumishi wake ndipo mtakapofanikiwa. Hiyo neno ambalo unalihitaji kwenye maisha yako ili ufanikiwe, ujue kuna mtumishi wa Mungu amewekwa hilo neno ndani yake, ili kwamba akuja alitamke kwako na upate hayo mafanikio. Mafanikio yako kiufupi yako katika mkono wa mtu ambaye ni mtumishi wa Mungu. Anapoongelea kuhusiana na mtumishi wa Mungu, siongelei juu ya wale ambao wako katika madhabahu kule wanahubiri. Mtumishi wa Mungu anaweza kuwa ni mwimbaji tu ambaye hamjawahi kupatana, akaimba wimbo, unasikia kweli huu wimbo unakunguza kabisa. Ujue kwamba huo wimbo unapokunguza hivyo ni Mungu anaachia neno ndani yako. Yesu aliposimama, maandiko yanasema ya kwamba akasema mwiteni. Ina maana sio Yesu alimuita, aliachia neno ndani ya mtumishi wa Mungu ili mtumishi wa Mungu aende akamuite yeye mwenyewe. Yesu akitaka upate chochote, Yesu akitaka ufanikiwe na upate majibu ya maombi yako ambayo umeomba siku mingi, huwa anawekanga neno ndani ya mtu. Mtumishi wa Mungu anaweza kuwa, nimesema, anaweza kuwa ni mtu yeyote ambaye yule mtu anamtumikia Mungu, ambaye yule mtu ni mtumishi wa Mungu. Anaweza kuwa ni mwimbaji, anaweza kuwa ni mtu ambaye ni muombaji tu, lakini ukapatana na yeye, yule mtu akona neno kabisa, ambaye lile neno akiachia juu ya maisha yako, unasikia kweli unapata afueni, unapata amani, ndoa yako inafarijika, unaanza kufanikiwa kwenye maisha yako. Ndio maana ukisoma kwenye kile kitabu cha kuna mstari mmoja ningependa tusome, mstari mmoja katika kitabu cha Luka Mtakatifu. Kitabu cha Luka Mtakatifu kuna mstari mmoja ningependa tusome pale, ambao maandiko yanasema kuna watu walikuwa wanatoka Emmaus. Sijui ni wanatoka ama wanaenda Emmaus, lakini walipokuwa Luka 24:32, wale watu walipokuwa katika njia wakielekea, sijui ni kuelekea ama ni kutoka Emmaus, lakini maandiko yanasema walikuwa wanatembea na Yesu, lakini hawakuwa wanajua kwamba huyu ni Yesu. Walipoachana na Yesu ghafla, maana Yesu alikuwa na mwili wa malaika akapotea. Maandiko yanasema ndio maana tulisikia moyo wetu unawaka ndani yetu. Kumbe wakati ule ambapo Yesu anapoachia neno ndani yako, kuna namna fulani ambao utasikia ushawishi wa hilo neno. Pamoja na kuwa ni mtumishi wa Mungu, ni mtu wa kawaida, atakuwa amekuletea ile neno, lakini unasikia kwamba kuna ushawishi fulani ambao unatokea ndani yako. Amekuja na neno la biashara, neno la kufanikiwa, neno la katika ndoa yako ili lifariji ndoa, neno la amani, neno la upendo. Unashangaa kwamba ninapoachiwa ile neno inakupea faraja, unasikia unawaka ndani yako. Ujue kwamba hiyo neno inapoachiwa ndani yako inaachiwa kwa sababu Yesu ndiye amelituma hilo neno. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa maandiko yanasema ya kwamba Yesu akasimama akasema muiteni. Ina maana aliweka neno ndani ya mtumishi wa Mungu.
ili yule mtumishi wa Mungu akamwite yule kipofu. Kumbuka Yesu anajua kwamba huyu ni kipofu, ni mtu ambaye hawezi akatembea bila kushikwa mkono, lakini hajasema endeni mkamnyanyue mkamlete mahali niko, amesema muiteni. Ina maana kwamba Yesu anajua huyu ni kipofu, lakini anataka huyu kipofu aje akiwa tu aoni hivyo hivyo. Ndio maana kwenye kitabu cha Waebrania mlango wa 11 mstari wa kwanza maandiko yanasema imani ni kuwa na hakika ya mambo yanayotarajiwa. Ina maana huyu kipofu Yesu alikuwa anataka aone imani yake, maana muujiza huyu kipofu wa kupona ulikuwa umefungwa katika imani yake, au kuwa umefungwa katika kuwekewa mkono. Kila mtu ili apate kile anachokihitaji, kama ni uponyaji, kama ni amani, kama ni ndoa yako isimame, chochote kile, ujue kuna formula ya vile ambavyo unafaa kupata kile kitu katika ulimwengu wa kiroho. Ndio maana Yesu kuna kipofu amekutana naye, yule kipofu akampaka tope akaanza kuona. Lakini huyu kipofu Bartimayo, formula yake ya kupona ni pale ambapo ataonyesha matendo ya imani kwenye maisha yake. Ndio maana Yesu anasema mwiteni. Bwana Yesu asifiwe sana. Hajasema yule kipofu endeni mkifika pale mnyanyue aje. Anatakiwa aonyeshe imani yake kupitia kwa kujileta yeye mwenyewe akiwa anajitutunua tu, pamoja na kuwa haoni, akiwa anapapasa tu, akiwa anakaribia kwa Yesu. Yesu akiona imani yake, ndio ile imani yake imponye. Kumbe kuna watu kwenye maisha hawaponi kwa kuwekewa mikono, lakini wanapona kwa imani. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna watu wengi ambao Yesu alikuwa anawekea mikono wanapona, lakini huyu kipofu formula yake mbinguni vile ilikuwa imeandikwa ni kwamba huyu mtu atapona akiwa ameonyesha imani kwenye maisha yake. Kwa hivyo Bartimayo hata kama angemuona Yesu, lakini akiwa tu peke yake hapo kwa barabara, akuwe na matendo ya imani ambayo yatamsaidia kuona, angeona tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Maandiko yanasema Yesu akasema muiteni. Sasa nataka tupige hatua. Asema wakamwita yule kipofu wakamwambia, jipe moyo, inuka, anakuita. Baada ya kuwa wale mitume wa Yesu wameambiwa na Yesu muiteni, walimwendea yule kipofu, si eti kwamba walimnyanyua, lakini walimwambia kuna kitu walimwambia jipe moyo, inuka, anakuita. Kwa hivyo ina maana wale mitume wa Yesu hawakumuinua kipofu, walilibeba neno vile vile ambavyo Yesu aliwapea likiwa, wakaenda wakaliweka ndani ya moyo wa kipofu, wakalipanda katika shamba la moyo wa yule kipofu, ili waone yule kipofu baada ya kuwa ile neno limepandwa ndani ya moyo wake, lile neno litamea ama litafanyika nini, ama litakauka. Lakini yule kipofu baada ya kuwa ile neno amelipokea, maandiko yanasema akanyanyuka, akaenda tu akiwa anapapasa, akamwendea Yesu mahali alipo. Najaribu kusema nini? Mara nyingi watumishi wa Mungu wanapoleta neno kwenye maisha yako, watalileta kwa namna fulani ambayo ukiangalia unaona ni kama ingeletwa kwa namna ingine, lakini ujue hiyo ndio namna ile ambayo Yesu amewapea. Kwa mfano, mtumishi wa Mungu anaweza kuja kwako, unamwambia kwamba leo haujakula, hauna chakula kabisa, lakini mtumishi wa Mungu akakwambia na kuombea kwa jina la Yesu Kristo utapata chakula. Wewe unatarajia kwamba huyu mtu akupee chakula kwanza kabla haja kuombea, lakini unashangaa kwamba anaachia neno ndani yako, anakuambia kwamba pamoja na kuwa una chakula, lakini kesho njoo kanisani. Inawezekana amepewa neno likiwa hivyo na Yesu, lakini ile neno baada ya kuwa ameliachia likiwa hivyo, anatarajia ile neno ulibebe likiwa vile, ili lije lizae kwenye maisha yako na likupe matunda ya kile ambacho unakihitaji. Wale watumishi ambao Yesu aliwatuma, aliwaambia muiteni, hawakumwambia mnyanyueni ama mshikeni mkono. Hawakuambiwa na Yesu kwamba endeni mkampee chakula, endeni mkamsaidie. Hapana. Kuna wakati mwingine neno itaachiwa kwenye maisha yako ambayo ile neno alijabeba msaada physically, lakini spiritually hiyo neno imebeba msaada. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani ile neno ukiliangalia ni ngumu, lakini spiritually imebeba msaada.